Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ushuhuda Merkin, ni mtoto wa madhabahu hii, nimetokea Sakina. Nipo hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea.
Mm.
Namshukuru Mungu, nilikuwa ninaumwa na nimepona.
Mm. Amen.
Juzi Jumapili niliombewa na baba hapa, nilikuwa nasumbuliwa na sikio, nimesumbuliwa kwa muda wa wiki 2 na nilipoenda hospitali nilitakiwa nifanyie operation.
Amen. Amen. Amen.
Alhamisi nilienda kwa ajili ya operation, lakini roho yangu ilikosa amani, nikamwomba daktari anipangie siku nyingine.
Aha.
Akanipangia Jumanne.
Mm.
Before Jumanne nikawa nimekuja kanisani hapa na baba akaniambia unaumwa sikio la kulia.
Baba, rudia baba.
Akaniambia kwamba ninaumwa sikio la kulia.
Aha.
Akaniombea na nilipokea uponyaji hapa hapa.
Ndio. Aha.
Nilikuwa sisikii, maumivu yalikuwa ni makali, siwezi kulala.
Yaani uponyaji wa hapo kwa hapo.
Kwa hapo kwa hapo.
Papo kwa papo.
Yes.
Hebu mshangilie Bwana. Hiyo sio kitu kidogo. Yaani mtu alikuwa ameziba sikio. Nilimuona kati baba anamuombea. Ghafla hapo sikio likafunguka.
Ndio, na maumivu yalitoweka hapo hapo.
Yakatoweka hapo hapo.
Ndio.
Ehe, nini kikatokea kingine?
Nikarudi hospitali Jumanne kama nilivyoambiwa, na nilipofika pale daktari akanipima kwa ajili ya kufanyiwa operation.
Mm. Amen.
Akaniambia tu, dada, mbona sikio lina kuna kidonda kinachokauka, umetoka hospitali gani?
Aha.
Nikamwambia sijatoka popote,
Aha.
kwa maana nilishalipia hela hapa, nisingeweza kwenda hospitali nyingine, ndio nimekuja leo mnifanyie operation.
Okay.
Akaniambia hamna haja, kidonda kinakauka. Nikamwambia nimetoka kanisani Angel of God Ministry.
Aha. Aha.
Akasema basi Mungu unayemwamini usimwache, kwa maana daktari ndo ananiambia hivyo, sijawahi kuona mgonjwa amefanyiwa operation kidonda cha ndani kikapona ndani ya siku 2.
Aha. Daktari sasa anakushuhudia. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea.
Amen. Kwa hiyo operation haijafanyika. Na mambo ya ajabu yanatokea jamani.
Haijafanyika, ilikuwa cancer.
Neema ni kubwa. Mpigie Bwana makofi. Unajua kuna mtu anapita huko. Ungechelewa wewe. Mtu unatakiwa upigwe pigwe mikasi. Unakuja kanisani siku mbili, yaani siku mbili umepona. Hicho si kitu cha ajabu watu wa Mungu. Haleluya. Kwa madhabahu inajibu, si ndio eh? Mtumishi wa Mungu anaye nguvu. Tatizo ni wewe kujiambatanisha na ile nguvu. Utakuwa umepokea. Haleluya. Amen. Kuna kitu kingine ambacho Mungu amekufanyia?
Ndio ushuhuda wangu wa pili.
Eh.
Jumanne nilipotoka hospitali nilipita hapa kanisani. Nilikuja kwa kuchelewa nikakuta kuna maombi yanaendelea na mimi nikawa ninaomba.
Mhm. Ndio. Mhm.
Mama yangu alikuwa amefanya ananunua ng'ombe ila kwa kutumia broker tangia mwezi wa 6, na ng'ombe wenyewe alikuwa ananunua Nairobi.
Mm. Okay. Okay.
Alikuwa ametoa kama milioni 6.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku ile broker akawa hapokei simu, hapatikani, akawa amekata tamaa.
Okay. Yaani tuweke kwa Kiswahili sasa, namaanisha dalali.
Yule dalali ndio. Kwa hiyo nilipokuja kwenye maombi hapa, kulikuwa kuna maombi mama anatuongoza tuombe roho ambazo zinatutangulia mbele.
Okay. Ndio.
Mimi nikaomba lile ombi na kusema kwamba roho yote inotangulia mbele kuzuia wale ng'ombe wasije na yule broker asipokee simu iondoke.
Okay. Mama alikuwa anaongoza maombi hapa.
Ndio.
Okay.
Baada ya yale maombi nilienda nyumbani jana juzi Ijumaa, mama akanipigia simu akaniambia kwamba yule broker akampigia simu atamletea ng'ombe, na wale ng'ombe wamekuja jana Jumamosi, alishawapokea tayari.
Mm. Mm. Tunapigia simu katika jina la Yesu.
Asante.
Amen. Na wewe?
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu kwa sababu naona mambo mengi yakitendeka. Napenda kumtia moyo mgeni yoyote ulioko mahali hapa, usikate tamaa, uko sehemu sahihi.
Okay. Uh-huh.
Mungu wa mahali hapa anajibu na utaona matokeo ndani ya muda mchache.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Amen.